Kwamba haifai mwanamke kumuingiza mtu yoyote nyumbani ambaye mume wake hamtaki. Hii wanaonyesha kwamba mwanamke inabidi awe na uthubutu, na inawezekana kumkhalifu mume wake, wakati mwanamke inabidi awe ni mtiifu kwa mume wake. Sasa kuoni na tahadhari hao watoto wakiwa wanasoma, tumefahamiana hapo. Hivi vitabu hivi, hii mitaala ya Kiislamu inayosomeshwa ni mitaala ambayo wale waliotajwa maulama akina Sayyid Qutb, akina Zainab al-Ghazali, akina Al-Maudud, tumefahamiana hapo, akina Ayman al-Zawahir na wengineo, wale ndio magwiji wa fikra za kigaidi. Sisi tumeelewana masheikh wangu, hilo swala jieleweni. Na vijana wengi ambao wanabebwa na fikra za Al-Shabaab na fikra za Al-Qaeda sio vijana wanaosoma dini hivi, sio vijana ambao wanasoma ibtidai, wanasoma kwetu hapa ibtidai mathalan hizi kwenye markazi za kisalafi. Huwezi ukamkuta kijana amesoma mathalan kwenye markazi ya Sheikh wetu Sheikh Qasim, markazi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, au amesoma hapa markazi Umar ibn Khattab, au amesoma kule kwenye markazi yetu markazi Imam al-Muzani, au amesoma markazi Da'wa, au amesoma markazi nyingine markazi Aman al-Jami, au amesoma markazi Ibn Abbas, au markazi yoyote ile ya salafi, umkute eti anapiga za Shabab. Huwezi abada, huwezi kumkuta. Vijana wengi wanaoathirika na hii kansa ya Al-Shabaab, hii kansa ya ugaidi, vijana wengi ni vijana ambao wamesoma elimu ya mazingira. Fuatilieni kwenye mitandao, msidhani kwamba Al-Shabaab wamelala, hawajalala mashehe, msije mkasahau. Watahadharisheni wa vijana wenu nyumbani. Angalia simu ya mwanao, uangalie yale magrupu ya WhatsApp, yupo kwenye grupu gani. Angalia kwenye magrupu yale ya Facebook, kwenye Facebook kuna magrupu. Angalia mwanao yuko katika grupu gani. Angalia vile namna anakuwa na comment, anafanya taabiki na kuchangia, anachangia vipi. Ishike simu yako simu ya mtoto wako iangalie. Usipoiangalia simu ya mwanao, baadaye atakuchinja. Mwanao huyo huyo atakuchinja shekhe. Kwani ni wangapi ambao wamechinjwa na watoto wao? Ni wangapi? Wangapi katika nchi za Kiarabu huko, katika nchi za falme za Kiarabu, katika nchi za nani, mathalan al-Yaman, al-Habiba, ni wangapi ambao wamechinjwa na watoto wao? Wengi wamechinjwa na watoto wao. Mtoto huko amepata fikra kupitia simu. Umemnunulia simu ili labda anufaike, asome masomo yake au kadha wa ila dhalika, simu nzuri. Lakini maal asaf, kwa sababu simu imekaa kama kisu, ukitumia hivi kukatia nyanya, kisu ukitumia kukata nyanya, kukata vitunguu, kabichi, wama ila dhalika, ni jambo la kheri, watu wananufaika na hicho kisu. Lakini ukitumia kumdhuru raia mwenzako ni jambo ambalo ni baya, ambalo halifai. Na hivi vile vile hii simu tulikuwa tukisema kwamba matv hayafai, matv sasa imekuja kiboko ya matv. Sasa yale matv yanayopigiwa kelele kwamba hayafai mara kwa mara, simu haifai zaidi kuliko hata TV. Simu mtoto anajifunika, wanalala watoto wawili kwenye chumba kimoja, kila mmoja anajifunika shuka lake, anajifunika hivi moja kwa moja, yuko kwenye simu mule, anajiona yeye kajificha, anaangalia yale ambayo anayaona yeye mwenyewe peke yake, anadhani kwamba Allah tabaraka wa taala hamuoni, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ni as-sami' ni al-basir. Allah anaona, ni mwingi wa kusikia, ni mwingi wa kuona.